Kwa viambishi tumeandika kiambishi hapa juu. Tumesema kiambishi ni nini? Ukiulizwa maana ya kiambishi unasema ni nini?
Sehemu ndogo ya neno iliyo na maana kisarufi.
Hiyo kiambishi ni sehemu ndogo ya neno iliyo na maana ya nini? Ya kisarufi. Ndio nikakupa mfano pale nikakwambia, kwa mfano umepewa na uongezewa kwenye mzizi wa neno. Si ndio? Nilikufunza namna ya kutafuta mzizi. Ukipewa neno anacheza, unalinyambua katika kauli mbalimbali, si ndio? Walichezeana, cheza cheza, mchezea. Sehemu ambayo haijageuka ndio mzizi, si ndio? Kwa hivyo na nimekwambia sehemu hiyo ndio mzizi. Kwa hivyo viambishi ni sehemu ndogo zaidi ya neno. Hivyo ndio nataka uelewe. Kwa hivyo katika neno kama anacheza, kama unajua mzizi ni cheza, unajua kwanza kuna kiambishi a, kuna kiambishi na na kuna kiambishi a, si ndio? Kwa hivyo a peke yake ni kiambishi, si ndio? Na peke yake ni kiambishi na a hii hapa mwisho ni kiambishi. Kwa hivyo vyote si unaona vinaongezwa kwenye mzizi? Vyote vinaongezwa kwenye mzizi wa neno. Na kuna aina mbili za viambishi. Kuna kiambishi kipi na kipi? Awali na tamati. Na kama viko vingi kama hivi vya awali hapa, unapata kuwa ni viambishi awali kwa sababu ni vingi. Kikiwa kimoja hivi hapa mwishoni, unasema ni kiambishi nini? Tamati, kwa sababu ni kimoja, si ndio? Kwa hivyo viambishi awali hutokea kabla ya nini? Ya mzizi. Si tumesema hivyo? Kwa hivyo hapa katika neno anacheza, viambishi awali ni vipi? Ana, si ndio? Ana ndio viambishi awali. Haya, na viambishi tamati tukasema hutokea baada ya nini? Ya mzizi, si ndio? Na kama vinatokea baada ya mzizi, hapa ukiangalia katika neno anacheza, kiambishi tamati hapo ni nini? A. Turudi tena kwenye viambishi awali. Ukipewa neno mkate, nilikupa mkate. Mzizi ni kate, si ndio? Kwa hivyo kiambishi awali ni m. Hata ukipewa mikate, kiambishi awali kitakuwa ni nini? Mi. Alafu mzizi ni kate. Aya, ukiangalia viambishi tamati, kumbuka tulifanya mambo haya, tunajikumbusha tu, si ndio? Kiambishi tamati ukipewa neno kama chezeni, mzizi wa chezeni ni nini? Chez, si ndio? Si nilikwambia unanyambua, unasema alimchezea, si ndio? Cheza, si ndio? Sehemu ambayo imerudiwa rudiwa ndio mzizi. Kwa hivyo ukiangalia hapa kuna viambishi tamati ambayo ni eni. Si ni sawa? Hiyo nilikukumbusha tu na kukumbusha. Kwa hivyo toa kitabu chako cha Kiswahili uanze kufanya marudio ya mtihani.